To international stories. Story ambayo tuko nayo kwa siku ya leo inamhusu Ariana Grande pamoja na ex-husband wake, kwa sababu sasa hivi ni ex-husband wake officially kabisa, Dalton Gomez, ambao walifile for divorce since last year. Ndoa yao mpaka walivyo file for divorce ilikuwa na miaka 2, mpaka talaka ilivyokuja kutoka ilikuwa inakaribia miaka 3. Walifunga ndoa mwaka 2021 na ndo mambo yakawa yamekuja kuwa mabaya mwaka 2023, wakiwa ndo miaka 2 tu ilikuwa imetimia timia. So walikuwa hawaelewani kwenye ndoa, I think ndo sababu ambao waliitoa ya kwamba kwa hakuna maelewano, so wakaamua waachane tu kiamani. So makubaliano ya mahakama ambao walikuwa wanahusika na masuala mazima ya divorce ni kwamba Ariana alitakiwa kulipa US dollar 1.25 million, ambayo kibongo bongo ni kama bilioni 1, bilioni 3 laki ngapi hapo, yani bilioni 3 plus kwenye pesa ya Kitanzania. So ndo hela ambayo alikuwa anatakiwa kulipa kama ku separate zile mali ambazo walizi make pamoja, lakini pia kuna nyumba yao ambayo walikuwa wanauza ilitakiwa wagawane pia pesa hiyo ambayo ilikuwa imeingizwa kwenye US dollar 1.25 million, na tayari sasa Ariana amekwisha kulipa zile pesa. Of course wakati ilitolewa hii watu wengi walishtuka, yani achana mtu nimlipe pesa nyingi hivi, lakini kwa Ariana she's rich, yani ni mwigizaji yule, ni mwanamuziki, ana skincare products zake, yani ni mtu ambaye ana pesa, yani short yuko na pesa ndefu sana. So sikuwa naona kama kuna ugumu kwenye swala la yeye kumlipa huyo mwanaume wake hiyo US dollar 1.25 million ambaye ni ex-husband, ambao angeishaitoa hiyo wangekuwa wameachana for good. So yeye Ariana ameitoa ile hela, ameshaachana naye kabisa. Kwa sasa hivi legally kabisa Ariana pamoja na Dalton Gomez ndoa yao haipo, sio mke na mume tena, tayari zishalipwa pesa, fidia imeisha, hakuna mazungumzo tena, wale washakuwa ni ex wanandoa, yani hamna tena kitu ambacho kinaendelea. So story ndio hiyo hapo. Watu walikuwa wanaona haiwezekani, lakini imewezekana. So niambie, unajua kwetu sisi Wabongo tunaamini kwamba ukiachana na mume wako, mali za mume wako ndo mnagawana, lakini kwa wenzetu bwana, mkiachana wewe mke na mume, kama mke ndo alikuwa na pesa nyingi kuliko wewe, mnagawana zile za kwake. Kama wewe, yani whatever happens, lakini mnagawana, yani lazima mgawane as far as mlikuwa ni wanandoa. Yule ambaye yuko na pesa nyingi zaidi lazima mtagawana. Wale ambao yani vile vitu ambavyo mlivichuma kwa pamoja, ile kipindi ambacho mlikuwa nacho, iwe ni mwanaume ndo alipata nyingi zaidi, iwe ni mwanamke ndo alipata nyingi zaidi, lazima mgawane, alafu ndo talaka itakuwa imetangazwa rasmi. So kwa wenetu imefanyika hivyo. Hebu niambie, je, ingekuwa ni wewe ungekubali kutoa hiyo bilioni 3 na malaki huko na kuendelea ili uweze kuachana na mtu, au ungeendelea kukaa kwenye hiyo ndoa ila hiyo hela usiitoe, ila tu uishi kwa kumchukia huyo mtu? Yani hebu niambie, ungefanya kipi? Yani ungetoa hiyo hela au ungeendelea kupretend ili ndoa iendelee ili usilipe hiyo pesa?
Spotlight.